Abdallah ibn Ubay ibn Salul. Abdallah bin Ubay bin Salul yeye ndo raisu hizbi nifaq, yani ndo raisi wa chama cha wanafiki duniani. Abdallah bin Ubay bin Salul. Huyu ndo mnafiki mkubwa, mkubwa wa wanafiki. Na baada ya kufa huyu Abdallah bin Ubay bin Salul, walibakia wanafiki wengine 12. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa amri na Mwenyezi Mungu, alipewa wahi, akatajiwa hawa mabwana 12 wanafiki hawa. Na kwa sababu Mtume alikatazwa kwenda kumswalia huyu Abdallah bin Ubay bin Salul, tena baada ya kuwa alikwenda kumzika huyu, basi akaambiwa mtu mfano kama huu, yani mtu kama huyu, mnafiki kama huyu, usimswalie tena kuanzia leo. Sasa kuna sahaba bwana Hudhaifa ibn al-Yaman. Huyu bwana Hudhaifa ibn al-Yamani ndo anaitwa katimu asrari dakhiliyati al-islamiyya, yani huyu ndo mweka khazina wa siri za Kiislamu, siri za ndani za Uislamu, huyu ndo anahifadhi. Alichaguliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndo alimuorodheshea majina ya watu 12 wanafiki, kwamba akifa yoyote katika hawa 12 Mtume asiende kuwazika wala maswahaba wasiende kuwazika. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotangulia akhera, Sayyiduna Umar ibn al-Khattab kama alikuwa anamuomba, anangoja tu Mtume afe amfate huyo Hudhaifa. Angalieni ucha Mungu. Baada ya kufa Mtume kamwendea Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Alipofika kwa Hudhaifa ibn al-Yaman, anamwambia ya Hudhaifa, ewe Hudhaifa, na kuapisha kwa Mwenyezi Mungu, kwanza yale majina 12 unayo wewe alokupa Mtume huyahifadhi ya wale wanafiki? Akamwambia ninayo ya Amira almu'minin, ewe kiongozi wa Waislamu, majina yale ninayo. Akamwambia ninakuapisha tena kwa Mwenyezi Mungu, atarani bainahum, mi humo hujaliona jina langu humo? Yani ana wasiwasi Umar ibn al-Khattab, ana wasiwasi katika yale majina yale, pengine la kwake nalo limo. Hudhaifa anamwambia ya Amira almu'minin, ma'adha Allah anta min asharati almubashirina biljanna, Mwenyezi Mungu atulinde, wewe ni katika wale watu 10 waliobashiriwa kuingia peponi kwa ulimi wa Mtume Muhammad kabla mwenyewe hajafa. Kesha sema kuna watu 10 wataingia peponi, hakuna kipingamizi, na wewe mmoja wao. Wewe utakuwaje katika majina haya? Pale kidogo akashusha pumzi ya Umar ibn al-Khattab kwa maneno ya Hudhaifa. Hii inatuonyesha kwamba tunafundishwa hapa kwamba usijiamini mia kwa mia. Muislamu unatakiwa ujiamini kuwa wewe ni mtu wa kheri na ni mtu wa peponi inshallah, lakini usijipe right ya moja kwa moja. Lazima uwe na maswali unajiuliza. Lakini kuna watu miongoni mwetu sisi Waislamu, akishafanya mambo matatu manne ya dini Tayari anajipa imani kuwa yeye ni mtu wa peponi moja kwa moja, na analeta kibri, anajenga kibri katika moyo wake kwamba watu wengine hawafai, yeye ndo anafaa. Huu ni msiba. Fala tuzakku anfusakum, msizitakase nafsi zenu mkajiona nyie ndio bora. Huwa a'lamu biman ittaqa, yeye ndo anajua zaidi Mwenyezi Mungu ni nani mcha Mungu. Mimi na wewe hatujijui bwana. Kweli tunajitahidi kumcha Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu ndo mwenye kujua zaidi ni nani mcha Mungu miongoni mwetu. Kwa hivyo usijipe imani ya 100 kwa 100 na ukaanza kudharau watu. Pengine wewe mwenyewe ndo unastahiki kudharauliwa, lakini ndo kuna siri. Ucha Mungu, imani ni mambo ya siri, mambo yanayotaalaki na moyo. Moyoni ndo ucha Mungu upo, moyoni ndo imani iko.